Follow on Instagram, Facebook, TikTok.
Hatuna nafasi ya kukaa na watoto wetu masaa 24. Hiyo nafasi haipo. Yaani hata wewe kama uko hapo, uko hapa na watoto wako wako hapa, lakini huwezi kukaa naye masaa 24. Lazima kuna muda atakutana tena na mtoto, atakutana na mzazi mwingine, atakutana na mzazi mwingine. Zamani sisi wakati tunakuwa ilikuwa kwamba mtoto wa mwenzako ni mtoto wako, ni wako. Lakini siku hizi mtoto wa mwenzio ni mkubwa mwenzio. Hii ilitokana na nini? Sisi wenyewe wazazi tulianza kuwa hatukubali. Yaani ukisikia mtu amesema bwana mtoto wako Frida namkutaga anakaa hapo penuni. Umeanza umbea kumsingizia mtoto wangu. Unaona sasa vile sasa mtu anasema niende nikamwambie. Kwa hiyo nikipita mimi namuona hapo Frida yuko na mwanaume. Napita cha huyo anaondoka. Naenda kumwambia jirani watatu, siendi kumwambia mamake. Naenda kumwambia jirani watatu, wewe hivi unajua Frida sasa hivi yuko anatembea na kijana fulani hivi. Yule kijana baadaye anazunguka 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 anazunguka, baadaye mtoto ana mimba. Ana mimba ndio wasema sisi tulikuwa tunaona. Inasaidia nini sasa? Kwa hiyo hayo mambo tubadilike, tuwache. Unaona mtoto wa mwenzio, mkanye, mwambie. Na wewe ukiona mtoto wako amekanywa, acha kidomodomo. Amuonee wivu mtoto wako kwa sababu gani? Amsingizie kwa sababu gani? Apate nini? Ukiona sema asante. Kwa hiyo na wewe sasa ndio unachukua sasa hatua. Na watoto nao wakishaona sisi wazazi tumeungana, kwa hiyo anakuwa anaogopa, anajua kabisa hili eneo lote nikikatisha nafanya ujinga, taarifa zitafika nyumbani, kwa sababu watoto wanaogopa sana wapi? Nyumbani. Anajua tu taarifa zitakuja, lakini akijua kabisa mama huwa anakataa, basi yeye anaendelea kufanya, na siku zinafanyaje? Siku zinaenda, unakuta mtoto anapata mimba, basi shule inakuwa imeisha, anabaki mzigo wa nyumbani, wakati tunahitaji kusoma. Mheshimiwa Diwani alizungumzia hapa kuhusiana na masuala ya elimu, akasema elimu tulikuwa chini, lakini tumeanza kupambana. Niwakumbushe tu masuala ya elimu ni muhimu sana.
Follow on Instagram, Facebook, TikTok.